Katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Kipindi hiki ni kipindi mahsusi kabisa kwa viongozi wanawake kutoka kada ya chini mpaka kada ya juu. Tukisema kada ya chini maana yake nini? Wako wanawake ambao wanaongoza katika vijiji, vitongoji, kwenye kata, kwenye majimbo na kwenye taifa. Leo hii tumetembelewa na mbunge wa jimbo kutoka Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Yeye ni mbunge mashuhuri sana ambaye alitoka kwenye viti maalum akakumbuka kwamba sisi kama taifa tumesaini mkataba wa Maputo Protocol wa kusaidia wanawake viti maalum ili waweze kwenda kwenye majimbo. Shamsia ameweza kufanya hivyo na sasa ni mbunge wa jimbo ambaye amepambana kama mwanamke na ameweza kufanikiwa. Karibu sana Mheshimiwa Shamsia.
Nashukuru sana kwa kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Shamsia Azizi Mtamba, ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini kupitia tiketi ya Chama cha Wananchi CUF.
Ndio. Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Tunafahamu kwamba kuwa upinzani ni hasa kwa mwanamke na ukashinda jimbo ni lazima ulifanya vizuri sana kwenye viti maalum. Ni vitu gani ambavyo ulivyofanya na ukawashawishi wananchi wa Mtwara Vijijini wakakuchagua?
Nilikuwa najitoa, nilikuwa nafanya kazi sana ya kuhakikisha najenga chama changu vizuri, lakini pia kuwafikia wananchi hasa wapiga kura vizuri kipindi niko katika viti maalum.
Ndio.
Kwa hiyo nikashawishika, nikaamua sasa kugombea jimbo rasmi.
Ndio.
Na nilipambana. Uchaguzi haukuwa rahisi.
Sawa sawa.
Uchaguzi haukuwa rahisi, lakini kama mwanamke nilisimama, nikapambana mpaka nikaweza kushinda, nikawa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini.
Kuna vikwazo vingi sana vya mfumo dume. Wewe wakati unachukua fomu kwenye chama chako ilikuwaje? Kwa sababu vyama vingi sana, wewe vile vyama upinzani, vyama tawala, mwanamke anapochukua fomu kuna vikwazo vingi sana. Wewe ulikutana na ulipambana na vikwazo gani?
Mimi nakumbuka nilichukua fomu ya kugombea ubunge wa viti maalum kwa chama changu, lakini nashukuru. Yaani nilikutana navyo kwenye ndani ya chama, lakini sasa nilivyochukua fomu nilikuwa mimi peke yangu.
Aha. Aha.
Nilipita mimi peke yangu ndani ya chama changu.
Aha. Hongera sana.
Asante sana.
Kuna changamoto gani na mafanikio gani kwa wanawake wa Mtwara Vijijini toka umechukua jimbo mpaka sasa? Na una mpango gani?
Mafanikio yapo. Kwanza mimi kama mbunge nimehakikisha na kwenda kuwastiri akina mama katika mambo ya uzazi salama, na nimefanya hivyo kwa kuwapelekea vifaa vya kujifungulia akina mama ili waweze kujifungua salama wao pamoja na watoto wao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Umezungumzia habari ya Beijing Platform.
Naam,
Ni mapambano ya muda mrefu ya wanawake juu ya mwanamke hawezi kuingia kwenye vyombo vya maamuzi.
ndiyo, ndiyo. Mhm,
Miaka karibu almost 25 baadaye tunakuja kufanikiwa kupata rais mwanamke ambao ndio ilikuwa kilio chetu wakati tunaenda Beijing Platform.
mhm, mhm, ndiyo. Mhm,
Tumepata spika mwanamke, tumepata katibu wa bunge mwanamke, tumepata katibu kiongozi Zanzibar kwa mara ya kwanza mwanamke.
mhm, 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 mhm.
Unalizungumziaje hilo kama wewe mwanaharakati?
Hata muono, fikra na mitazamo ya jamii sasa hivi kuwa tofauti dhidi ya wanawake.
Imebadilika.
Lakini pia hata Mheshimiwa Rais alikuwa ni miongoni mwa delegates waliokwenda Beijing.
Delegates.
Kwa sasa ile hata sisi tuliokwenda Beijing, sisi kwetu ni faraja kubwa sana.
Kuna fedha za halmashauri ya jimbo. I mean fedha za halmashauri ambazo kila halmashauri lazima itoe 10%, ile 4 4 2.
Yeah.
Unazisimamiaje na hasa wanawake wa kule ziwani? Kwa sababu nafikiri kule ni mbali sana na ni wanawake wenye shida. Nimekusikia mara nyingi ukisema habari zao.
Kwanza kitu ambacho nimekwenda kukibadilisha cha tofauti, niliwaomba wenzangu madiwani pamoja na viongozi waliopo kwamba lazima tufikiri nje ya boksi.
Sawa.
Leo kuwakopesha wanawake 40, wanawake 50, ukawapa milioni 1, ile maana ya kutenga ile fedha inakuwa haipo.
Inapotea.
Nikasema tupeleke fedha kulingana na mazingira na miradi ambayo wanaweza wakafanya. Kwa mfano, wanawake wa mwambao wanajishughulisha na uvuvi. Kwa namna hiyo, leo ukiwanunulia boti au tuseme mtumbwi na nyavu, wale wakawa na mradi wao, kwa sababu wana uhakika hata kama si wao wanaingia ziwani. Kuna watu hawana hivyo vifaa, lakini wana uwezo wa kuingia ziwani.
Ndio.
Kwa kile kitu kina uwezo wa kuwaletea fedha nyingi ambazo kwa sababu hao watu leo ukiangalia ile fedha inakwenda, wanawake wengi au vijana wanakuwa hawana elimu ya biashara.
Wanawake tunaweza, watuamini.
Sawa sawa.
Wanawake ni waaminifu, wanawake ni wathubutu, wanawake ndio walezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaambie Tanzania wenzangu wasiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja.
Ndio.
Kama unavyoona Mheshimiwa Rais sasa hivi, shule za kutosha, vituo vya afya vya kutosha.
Ehe. Ndio. Kabisa. Ndio.
Sasa hivi hakuna yale mambo watoto wanakwenda shuleni kuchangishana, wanakwenda shuleni kwa awamu.
Changishana.
Sasa hivi watoto wanaenda wote pamoja.
Sawa sawa.
Yaani mambo mazuri yanakuja. Mheshimiwa wetu anaendelea kuifungua nchi kimataifa huko. Wawekezaji watakuja zaidi. Tanzania itaendelea kuwa ya neema yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akina mama na sisi ni wakati wetu tusilale.
Ndugu mtazamaji, leo tulikuwa na Mheshimiwa Janet Elias ambaye ni mbunge anawakilisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni kiongozi wa wanawake kwa maana ya vikoba, amefanya kwa muda mrefu sana na ametupa uzoefu wake. Na amesema vyema kabisa kwamba wanawake tukipewa uongozi tunaweza, tukianza na rais wetu, tukianza na spika wetu, tukija na katibu mkuu kiongozi Zanzibar. Hivyo ndugu mtazamaji, endelea kuamini wanawake kama tunaweza.